Aha. Eh? Nimekawia sana bila kuona watoto wangu eh? Ah, sijui niende nikawaone. But ndio nifike kule itabidi nimwambie huyu mwanamke ya kwamba naenda kumwona Mzee Tembo. Aha. Naongea na mke wangu nimwambie naenda kuona Mzee Tembo ili kusikuwe na issue humu ndani. Hello. Yes. Mambo. Uko poa? Ah, natoka kidogo, naenda kumwona Mzee Tembo. Naenda kumwona Mzee Tembo, alafu nitakujulisha narudi saa ngapi ama lini. Ah, mazungumzo tu ya kawaida tu ya wazee. Ah, moja mbili, alafu tutakuja tuongee. Sasa nikajitayarisha alafu nitoke.
Ndio umesema mazingira mwa na kakako tu wawili peke yake.
Eh,
Tena mazingira yanakaa kama kutisha sana.
iko sawa.
So umesema kakako akuja hizi mabidhaa.
Eh, ako karibu kufika sahi.
Sawa basi, tuweza tukamsubiri
Eh,
kama bado toa. Ndio huyu ama vipi?
eh,
Monica.
Habari yako? Habari yako?
Oh, jana.
Salama, salama officer.
Huyu ni nani wako?
Habari
Huyu ni mdogo wangu huyu.
Ndugu yako. Wewe ndio kaka yake yenye amesema na oh.
Mimi ndo James. Monica, kuna shida?
Yes.
iko sawa.
Yes.
Alafu mheshimiwa, tungependa kujua pia leo.
I'm the DCI. I'm the DCI. Oh, yeah. Uh-huh.
Sisi ndio tumekuwa na huyu mgonjwa, tumetoka hospitalini, ndio tumemrudisha kwao nyumbani.
Yes.
Ashasema huyu ni kaka yake.
Yeah. It's okay. It's okay. Yeah, hope kazi yenu imeisha.
So
Nashukuru.
Officer, tumeshukuru sana. Asanteni kwa ukarimu wenu.
tuko pamoja.
Okay, sawa.
Tumeshukuru sana.
Okay, sawa.
Monica, una feel aje?
Nafeel sahi vizuri.
Wapi mbaya una feel?
Ati sahi siumwi.
Yes.
No, stand nimesikia hiyo sasa.
Siumwi sana kama
Hai, ilikuwaje? Nini? Sir, how are you?
I'm very fine. And how is you?
Yeah, I'm good bwana. Unajua hii kazi yenu sometimes miwafilia sana bwana. Unajua sometimes unajua most of the time tunaletanga kesi huko.
Uh-huh.
Nasikia huyu jamaa kwa jambazi. Na wewe uko na ile guts ya kwenda kusimama huko mbele ya judge, unamtetea man hadi unafaulu.
Mm.
Oh, I feel guilty sometimes.
Inabidi tufanye juu sasa hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi ndio tunafanya.
Yes, come in.
So lazima tuifanye tu.
Yeah. Oh, hello madam.
Hey, hello. How are you?
Thank you.
Very fine.
How are you?
Very fine.
Karibu, karibu keti chini.
Oh, thank you.
Asante sana kufika.
Mm-hmm.
As I told you, yeah, assignment unipatia ya kutafuta lawyer.
Yes. Mm-hmm.
Nimemtafuta, this is our lawyer.
Yes.
Tumekuja sasa tuone hii shughuli venye ikoje.
Ukweli.
Yeah.
Umefanya salamu za muhimu sana. Karibu.
Asante sana.
Asante.
Mm-hmm.
Yes, sir. Kwa upande wangu hii ushahidi, hii kesi venye imekuwa, umeona imekuwa ngumu.
Mm-hmm.
Tumejaribu, tumekimbia for this case, but justice must be served.
Ukweli. Mm. Mm.
That's why nimekadha hii information yote. Ushahidi niko nao wa kutosha sahi.
Asante.
Ndio maana nilisema tukuje tuongee, tuone vile tuta proceed to the Tuende kwa koti.
Mm.
Kwa koti tumalize hii kesi.
Ni kweli. Nafikiri umemwelezea vizuri sababu saa hii ndio nimetoka kazini, umeona hata sijafika nyumbani ili tukuje tutatue hii maneno.
Yeah. Yeah, tumalize haraka.
Na I think umemwelezea vizuri vile atatusaidia.
Yeah, nimemwelezea situation vile ziliko, akawea. Akawea.
Lawyer, hiyo maneno umeisikia vizuri.
So asante sana Bwana DCI. Kulingana na jinsi ambavyo nimesikiza hii kesi, acha nitaenda kufanya inquiries kutoka kwa judge na and I hope by next month tutaimaliza hiyo kesi
Yeah, hadi mimi nilikuwa nafikiria it's take long.
na kila kitu itakuwa sawa
It's take long juu venye iko, it's not good. Yafaa tuiproceed haraka haraka ndio hao watoto pia wakuwe relieved. By next month hapo itakuwa sawa tukimalizana hii maneno.
kabisa, itakuwa sawa, niko na hakika kabisa
Kuna uhakika nitafurahia sana kwa hiyo ukitimiza.
Yeah. Yeah, tukiwa na umoja tukisaidiana tutamaliza.
kabisa.
Tutamaliza na wale wakora, wale waliofanya mabaya lazima wakae mahali penye wanastahili.
Nitashukuru sana kwangu sawa watoto wana hata silalangi juu ya hao watoto na wafikiria sana.
Yeah, so
Sawa, we tulie tu, tutaimaliza by next month.
Asante.
Sawa sawa,
Nimekuta mkiongea maneno mawili matatu, sijui kama ni makosa.
hakuna shida.
hakuna makosa hapo.
Na huyu Roya amedunga smart sana. Roya anajua hiyo kesi utaipesa vizuri.
Hiyo kesi niachie tu, jinsi ambao nimesikiza.
Oh, hold on, hold on. Receive hapa, it's James calling. Wacha niongee naye nione anasema nini.
Okay.
Hello Mr. James. Yes, what's up? Nini tena imetokea? What? Bridget? Yes, I'm Okay. Okay. Sawa, sawa, sawa. Shit.
Is anything wrong?
Yes, anasema Bridget amepotea.
How?
Hii kesi inaendelea kuwa ngumu. Bridget ameniambia tena hapatikani.
Roya, tufanye aje?
It's like amekidnapiwa.
What you can do?
Let me go and check.
No, just wait, just wait.
Wacha nifike huko tuangalie venye tutasaidiana hii kitu unajua.
Haya, Roya, tufanye aje sasa?
Nafaa nikazichukue title deed nikawapelekea wanangu. I need to make a wise decision. Kwani mwanamke ameenda wapi na vitu zangu? Title deed zangu. Ah.
Bunji, uko wapi? Bado unafanyanga ile kazi yako? Harakisha na kuhitaji. Nimekungoja pale nilikwambia. Nimekuja.
Niko
Niko na shinda fulani. Nataka kukupea kazi. Mzee wangu amenotice nimechukua title deed. Before kesho ifike jioni, ukume umemaliza. Hata pesa nitakupatia.
sawa sawa. Si unajua mi kazi ni sawa.
Safi.
Hello. Imagine nikikuja hivyo nimesikia kumbe ile chakula nilikuwa nimepeana nipelekee Moniki ilikuwa na sumu. Hata siamini. Guy.
Jipe moyo maana umetoka mbali sana na Mungu amekuokoa. Maanake ungekufa wakati ule nilikutoa barabarani. Lakini bado Mungu anakupenda. Ni sawa?
Mm.
Kuwa tu na imani utapona dadangu.
Sawa.
Lakini umejua hapa ni wapi?
Sijui.
Haungeweza kujua hapa ni kwangu. Unajua hapa ni kwangu?
Mm.
Ni kwangu dada.
Mm.
Na unaweza fahamu kule unatoka?
Labda nitulie tulie kiasi nikumbuke.
Ni sawa, nakupa muda basi.
Sikumbuki. Mm.
Wale watu ulipigia wamefika wapi?
Oh, bado hawajafika. Oh, hello. Hamjafika bado? Oh, mko karibu? Oh, sawa. Si ndio wanaingia, wanakuja.
Karibu.
Yeah, hamjambo.
Hatujambo.
Rita.
Yes.
Rita. Rita.
Yes.
Sorry, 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 sorry. Rita. Rita.
Yes.
Rita.
Mm.
Rita.
Mm.
Nini kilitokea Rita? Madam, nini kilitokea?
Nilimwokota barabarani akiwa ameanguka ajielewi.
Na isi na karisasi. Mr. Anderson.
Yes. Oh, it's a gunshot.
Anaweza jisikia? Rita.
Yes.
Rita.
Yes. Oh, James. Kumbe ni wewe.
What happened? Nini kilitokea?
Naweza kaa?
Rita, nini kilitokea?
Mhm.
Nini kilitokea? Rita. Rita.
Hey, madam.
Rita. Rita.
Tulia, tulia, tulia.
Rita.
Tulia.
Rita.
Aki babe, nasikia uchungu hapa.
Nini ilitokea?
Pole, pole. Nini ilitokea?
Unaweza tuambia nini ilitokea?
Nilikutana na wakora huko. Alafu toka hapo hata sijui ni nini ili hapa, nimejipata tu hapa.
Hao wakora ulikuwa umekosana na mtu yeyote?
Eh.
Ni nani huyo?
Aki James, pole.
Rita.
Hey.
Nilikuwa nimetumwa na Mam Kawera na chakula nipelekee Bridget. Sasa kutoka hapa hata sijui kwa nini walinifanyia hivi.
Hey, umesema kuna mtu mlikuwa mmekosana kiasi. Huyu mtu ni nani? Unaweza mjua?
Rita.
Eh?
Mr. Anderson.
Yes.
Kawera ni ule bibi baba alioa after kutufukuza sisi. So tuseme hiyo sumu yenye Monica alipata ni ya huyo nani, wewe ndio ulileta?
Madam Kawera.
Pana hii kwa kupenda kwangu. Ni Mam Kawera alinipea nipelekee Bridget. Unajua bado nilikuwa nakupenda James.
Okay, Rita, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay.
Sasa madam, tulia, tulia. Alikuwa amekutuma umpelekee vitu gani? Ndio sasa ukapata na hii incident.
Nilikuwa chakula.
Rita.
Sasa niambie sasa mnaendeleaje huko?
Wakati tunapambana Mr. Anderson na endelea, tumekuja nikutembelee nione at least umefika aje.
Yeah. Yes.
Juu sasa unaona maisha imeanza kuwa mbaya. Kila kukicha tunakumbuka tu mama, hali tu ngumu.
Usijali, kesi tunaendelea kutafuta ushahidi.
Yeah.
Unajua in the court chenye wanataka ni ushahidi.
Naam.
Na venye tunaenda kutafuta ushahidi hivi, nimebakisha kidogo tu.
Malizia.
Don't worry.
Yes.
Hivi karibuni tuko kotini na kila kitu. I'm very sure kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru sana Mr. Anderson.
How about the sister?
Dada yuko tu, hali ni ile ile tu. Yeah, so tuna hope siku moja tutapata tu usaidizi, tujue nini ilikuwa mama. Hiyo tu ndo tunalia.
Okay.
Ya, kwa sababu tunahangaika sana. Mama angekuwa hai tungekuwa tunaongea hivyo.
Yeah.
Make sure you take care of yourself. Jichunge sana, chunga sister yako. Unaona venye hali iko? Wewe sasa ndio wewe uko na kutegemea sana. Wewe ndio kichwa ya hiyo boma sasa.
Naam.
Make sure uko safe.
Yes.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
So wacha ni rush kidogo juu saizi ni masaa ya lunch, nafaa pia nitafute kitu watakula kidogo kabla nitoke.
Yes. Yeah. Yeah, hadi mimi kuna place yafaa nifike kwa juu ya hii kesi.
Yeah. Yeah. Sawa.
Let's go.
So thanks.
Yeah. Tutaongea kwa simu.
Asante. Nimeshukuru Mr. Anderson, eh?
Bye. Take care of yourself.
Bye.
Hey, hey, what am I doing? Hii ni kazi gani nafanya sasa? First, wale majamaa nilikuwa nao wote, akina Njoro, Patrick, Brandon, they are nowhere. Wote wameuawa, nimebaki mimi peke yangu kwa hii kazi. Eh? Na everything najaribu kufanya inaenda tu wrong. Sasa wana Mzee Osman. Mzee Osman ameenda. Nimeshindwa kuokoa hata Bridget. What is this? Ni hii maneno gani najiweka ndani? I think I'm not even qualified kufanya hii kazi. Cheki, hebu niangalie. Nataka uniambie full information. Najaribu kurekodi hapa ili tutasaidiana baadaye, lakini sipati chochote. Hebu ongea, niangalie na uniambie venye kulikuwa. Kulikuwaje before hujatakiwa?
Nilipewa chakula na mama Kawera nipelekee Monica.
Yes.
So kwa ile harakati nilikuwa nishampelekea, kurudi hivi nikakutana na vijana wawili.
Yeah, who is this Mama Kawera?
Ni yule bibi mzee alioa after kufukuza mama na sisi.
Huyo mama
Oh, yule your stepmother.
Yeah, stepmother.
Monica is your sister? Yes. Uh-huh.
sasa after kumpelekea chakula kukutana na hao vijana wawili, ndio sasa wakaanza kuniataka hapo, kunivuruta vuruta hapo.
Uh-huh. Hao vijana unaweza wajua?
Na wajua kwa ile harakati ya kuvurutana na wao
Yes. Tulia, tulia ongee.
ndio wakanipiga risasi.
Unawajua sura zao vizuri? Tukiwaleta hapo unaweza point out?
Naweza kumbuka sura ya mmoja.
Huh? Yes.
Relax, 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 relax.
Okay.
Sasa ndio nilijikuta kwa huyu mama hapa, ndio alikuwa amekuwa akinisaidia akinisaidia, sikuwa nafahamu kitu yoyote.
Oh.
Usijali, mambo itakuwa sawa.
Okay.
Lakini sikuwa na ubaya, mimi sikujua hiyo chakula ilikuwa imewekwa sumu.
Sumu. Oh. Alikupatia chakula imewekwa sumu pelekee Monica?
Eh.
Okay. I see. Okay.
But Rita, why? Mbona Monica tu mbona?
Haikuwa kupenda kwangu, mi sikujua James.
Sawa.
Unajua vile nakupenda singefanya hivyo.
Sawa Rita. Okay. Mr. Anderson, I think umepata information.
Yes. Hii information itasaidia pakubwa sana. At least sasa nimepata full ushahidi ile iko kamili.
Sawa, so huyu tunaweza msaidiaje? Si tutafute nini aende hospitalini?
Yeah, lazima aende ashughulikiwe. I think hii risasi, I think it was just a scratch.
Sawa.
Haikuingia ndani sana. Lazima tu let me call the ambulance
Niliingia.
Sawa.
tuone vile tutamsaidia.
Sawa sawa, Mr. Anderson.
Yes.
Rita.
Cut.
Ule si ni Budox man. Kai, twende. We, bro, acheni kucheza. Nakwambia hapa, bro amekufa. Kai, twendeni. Kai, sio uongo. Kai, si ndio huyu. Kweli. Nini? Ndio huyu, ndio huyu.
Dad! Dad!
Daktari. Daktari. Daktari, njoo, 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 njoo. Dad.
Hello.
Yes.
Good to meet you again.
Safi sana, asante.
Yes, karibu tena.
Asante.
Karibu.
Nimeija hapa hii kujua ile kesi inaendelea aje.
Okay.
Juu kuna mambo mingi sana zinatokezea na si hazinifurahishi.
Okay. Ah, hadi mimi hiyo ndio ni headache nilikuwa nayo ya about the kidnap case.
Sure.
Nimeweka vijana wangu on the ground. Wanashughulikia hiyo.
Yeah.
Sasa nilikuwa nimefikiria tu proceed na hii kesi ya kwanza, tumalizane nayo kwanza kabla maybe mtu mwingine hajaumia.
Ukweli.
Juu tukiendelea kukaa sana, nimeona watu wengi watakuwa affected.
Mambo inatoka mambo mingi sana.
Sasa tumalizane nayo, wakora tuwaweke ndani kabla hawajaumiza mtu mwingine.
Lawyer naye angetuelezea kidogo kuhusu side yake.
Okay, asante. So nilienda nikaona na judge, na judge akaniambia atanicall anytime from now na tutaenda kushughulikia hiyo kesi.
Hope ita take long.
Haitachukua muda.
Yes. Oh, sorry. Ah, it's James, James. Hello, Mr. James. How are you? Uko salama? Eh? Uko salama? Kuna nini? Shida gani tena? What?
Shida.
Mzee Osman amekufa? What? It's James. Ananiambia Mzee Osman amekufa.
Seriously?
That is it.
We do.
Ai, haiwezekana hivyo. Ai! Ai!
Dad.
Haiwezekana hivyo.
Dad.
Ai!
Doctor, doctor, daktari, daktari, njoo, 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 njoo.
Ai!
Haya, nini mbaya?
Njoo daktari.
Naomba muondoke kidogo tafadhali. Nipeni nafasi. Poleni, poleni. Nini mbaya?
Doctor, angalia, angalia, angalia.
Oh. Sorry, naomba nikuhudumie.
Monica, tulia, tulia. Tulia Monica.
Mko na nani hapa mwingine? Wenyu?
Doctor, ni sisi na dadangu hapa. Usituambie baba ameondoka, doctor, tafadhali. Doctor, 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 usituambie. Tuitie ambulance tafadhali, doctor. Doctor. Daddy. Dad.
Oh, samahani. Baba yenu naona amewaacha.
No, doctor, no. No, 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 doctor, no.
Hapana, amewaacha.
Haiwezi.
Tafadhali.
Doctor, no, haiwezi. Doctor, no.
Nitawaitia ambulance please.
Daddy.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Doctor, no, doctor, no. Doctor, usituambie ameondoka.
Okay, familia mjambo.
Jambo.
Naona mahali penye tumefika sasa, naona mmepata haki yenu na mali yenu yote mtarejeshewa vile kama vile ilivyokuwa, na mshtakiwa atatozwa faini ya shilingi 200,000 pesa ya Kenya. Kama sio hivyo atafungwa kifungu cha miaka 12. Nafikiri hapo mko sawa.
Naam.
So wacha nichukue sasa fursa hii nimkaribishe Mzee Tembo ambaye ni msemaji wa hiki kijiji. Mzee Tembo, karibu sana.
Hamjambo,
Hatujambo.
mko salama?
Kabisa.
Mimi kama Mzee Tembo, Mzee Osman, tumekuwa urafiki kwa ukaribu sana. Naomba tu mtulie, usiwe na shinda yoyote, usiwe na shaka juu stakabadhi zote ninazo hapa. Wili yake yote ashaniachia hapa, na akasema urithi wake wote nitampa nyinyi. Aliniambia ako na mashamba Runda, pande ya Mumo. Najua mnalifahamu hilo. Kuna lingine liko upande wa Kalula, pia ni lenye. Sina lingine ila tu kumkabidhi stakabadhi zote.
James na dadako ndio hizo.
Tumeshukuru sana Mzee Tembo.
Ndio.
Asanteni sana kwa kuwa karibu na familia yetu.
Ndio.
Tumewashukuru sana daktari. Tumeshukuru sana kuwa na sisi hali zote.
Asante sana.
Asante, asante sana.
Kwa hivyo ndawaomba tuamke tuende kwa nyumba kidogo tukapate kachai, alafu ndo muondoke kwa sababu ya ukarimu wenu. Asanteni sana.
Haya.
Tuelekee hivi.